Moja kati ya stori za moto kinoma saa hii kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii ya kuvunjika kwa penzi la Diamond Platnumz na Zari. Ikiwa masaa machache yaliyopita, Zari the Boss Lady ameweza kupost kwenye Instagram yake na kuweka wazi kwamba ameamua kulivunja penzi lake na baba wa watoto wake wawili Diamond Platnumz kutokana na stori ambazo zinazuka kila kukicha kuhusiana na mwanaume huyo kumcheat and stuff like that, maneno maneno kuhusu wanawake zake na mambo mengine mengi ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuyaorodhesha kwenye waraka wake mrefu ambao ameandika kwenye peji yake ya Instagram na kuweka wazi kwamba kuanzia sasa hayuko katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, bali tu amebaki kama baba wa wanaye na wataendelea kulea watoto wao ambao ni Tiffah na Nillan. So kila mtu amelipokea kwa mtazamo wake jambo hilo la Zari kumwacha Diamond Platnumz kimapenzi, ambapo mmoja wao ni rapper Nay wa Mitego ambaye hajaona iana akaamua kumwandikia Diamond Platnumz kuhusiana na hicho kilichomkuta. Nay True Boy alidondoka kwenye uwanja wa comments na kuandika maneno yanayosomeka kwamba wanasema chozi la aliyetendwa haliendi bure. Mwanangu Diamond Platnumz, omba sana Mungu akunyooshee njia, la sivyo utapotea. Umempoteza mwanamke ambaye hana njaa, ana maisha yake binafsi, alichokuwa anataka ni mapenzi yako tu. Sikatai hakuna mwanaume asiye na tamaa, ila mwana ulifeli kinoma kufanya uchafu wako waziwazi. So huo ndio ujumbe wa Nay wa Mitego kwa Diamond Platnumz baada ya kupigwa kibuti na baby mama wake Zari the Boss Lady. Nini maoni yako kuhusu hicho ambacho Nay wa Mitego amemwandikia mshikaji wake Diamond Platnumz? Nini maoni yako? Unahisi kuna ukweli wowote ndani ya hicho ambacho amekiandika Nay wa Mitego kwenda kwa mshikaji wake Diamond Platnumz? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe na kuturn on notification ili tuendelee kusanua na mastori makali kila siku hapa hapa Tanzania Trends.